Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Fungua kitabu chetu ukurasa ule wa kwanza na kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili mstari wa 18 hadi mstari wa 29. Ufunuo sura ya pili mstari wa 18 hadi ule wa 29. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiye anenaye Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo wako na imani yako na huduma na subira yote, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini na nyinyi nawaambia, wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye nasikia asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Watu wote tuseme amina. Kwa wale ambao tunafuatilia hili somo, iwe ni kwenye radio ama ni kwenye televisheni, somo letu linaitwa misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Somo hili linatoka kitabu cha Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3. Nimeeleza habari ya makanisa haya saba, nikaeleza habari ya vipindi saba vya dunia, Na nikaeleza habari ya vipindi 7 vya kanisa. Leo hapa tunaangalia kipindi kimojawapo cha kanisa kinachowakilishwa na kanisa la Thiatira, kinaitwa kipindi cha maovu ya kanisa. Kipindi hiki cha maovu ya kanisa kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 BK. Misingi ya kanisa la kwanza iliharibika kwa sababu wenye haki hawakusimama katika zamu zao. Matokeo yake kanisa likakumbatia maovu, likaondoka kwenye sura ya utakatifu, likaanza kuwa kanisa ambalo lina maovu mengi ndani ya kanisa. Sasa Bwana kupitia mtumishi wa Mungu Nabii mtumishi wa Mungu Yohana Mtakatifu, yeye akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Bwana anamwambia aliandikie kanisa hili la Thiatira. Kanisa hili la Thiatira ni miongoni mwa makanisa 7 yaliyokuwepo Asia ndogo ama Asia Minor, sasa hivi inaitwa nchi ya Uturuki. Mahali pale makanisa yalianzishwa, kanisa hili au kanisa la kwanza la Efeso lilianzishwa na mtumishi wa Mungu Yohana Mtakatifu. Leo ninaendelea kanisa la Thiatira. Hili kanisa linawakilisha kipindi cha maovu ya kanisa kienda katika nchi ya Uturuki ya sasa. Haya makanisa 7 yapo, na kanisa la Thiatira lipo, na mabaki ya kanisa hili mpaka leo yapo, kwa sababu makanisa haya ya kuendelea baadaye ilikuja baada ya kuanguka kwa dola ya Rumi, ulikuja utawala wa Sultani Ottomani ambao ulikuja ukavuruga kila kitu, wakabadilisha watu toka kwenye Ukristo, watu wakawa Waislamu. Himaya hii au utawala huu wa Sultani Ottomani ulitawala eneo la Asia ndogo kwa kipindi cha miaka 600. Kunaweza ukaona jinsi gani ambavyo kulikuwepo na mambo mengi.
Mpenzi mtazamaji, hapa tupo eneo la kanisa la Thiatira ambalo lilikuwepo katika ule mji wa Thiatira. Nafikiri kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, kanisa hili lilianzia nyumbani kwa Lydia, mwenyeji wa Thiatira, na mwanzilishi wake alikuwa ni Mtume Paulo.
Lakini leo nataka tujifunze. Bwana anasema msingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Swali la kwanza la kujiuliza, ndani ya kanisa hili la Thiatira ni kitu gani ambacho kiliharibika? Bwana analiambia kanisa, nina neno juu yako, kwa sababu amlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Huu ndio msingi ulioharibika. Kwa Yesu anapolitazama kanisa kwa jicho la kinabii, anaona kuna mafundisho potofu yanayoharibu misingi imara ya imani, kama vile uzinzi na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Hivyo Bwana akatuma ujumbe akasema, nenda Yohana, andika uambie watu hawa Thiatira, wasipotubia maovu yao nitawaua. Lakini tujiulize, huyu Yezebeli ni nani? Kwenye kitabu chako ukurasa wa 5. Yezebeli alikuwa ni mwanamke. Yeye alikuwa ni binti wa mfalme, akaolewa na mfalme Ahabu wa Israeli. Lakini yeye alikuwa ni mtu anayetokea Tiro, na yeye alikuwa ni Msidoni, na baba yake aliitwa Efi Bahari.
Mimi naweka muhtasari wa kihistoria. Kwa Biblia inaeleza wazi wazi, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 31, ikawa kama ingekuwa neno dogo kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali na kumsujudia. Kwa hapa tunaona mfalme Ahabu baada ya kumuoa huyo mwanamke wa kimataifa, kitu kilichotokea akakengeuka, akaanza kuiabudu miungu inaitwa miungu ama mungu bahari. Maeneo yale ya Israeli yakajaa masanamu ya miungu hawa. Watu wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakaambatana na bahari, kwa sababu Yezebeli kama malikia wa nchi aliwageuza watu moyo. Kisoma kitabu cha Wafalme sura ile ya 18 utaona Eliya Mtishbi, Mungu anamuinua, anakwenda kupambana na manabii wa Baali 450 pale kwenye mlima Karmeli. Maelezo mengi nimeandika kwenye kitabu cha historia ya kanisa na ukengeufu, utayapata huko. Lakini maandiko yanathibitisha wazi kwamba msingi potofu, mafundisho ya Yezebeli ndani ya kanisa aliwageuza watu wa Mungu hawa, badala ya kuwa watakatifu wakawa ni watu wachafu. Roho ya Yezebeli ni roho chafu ambaye inatenda kazi mpaka sasa, ambaye inawakilisha roho ya uzinzi na uasherati ndani ya kanisa. Hii ni roho chafu inayofanya kazi kwa watu wengi kuwaua kiroho. Roho ya Yezebeli ni nguvu ya pepo wachafu, wa pepo wachafu ambao watu wanavuviwa wanaume, wanavuviwa wanawake ili wawe wazinzi na waasherati, ingawa wanasali kwenye makanisa. Yezebeli anaitwa malikia wa mbingu. Roho ya Yezebeli inaitwa malikia wa mbingu. Utaiona Yeremia sura ya 7 na ule mstari wa 18, anasema watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake ukanda unga ili kumfanyia mikate malikia wa mbinguni, Queen of Heaven, na kuwamiminia miungu mingine sadaka na vinywaji wapate kunikasirisha mimi. Kwa kanisa hili la Thiatira lilipotoka na kutoka kwenye msingi wa kiroho kwa kuruhusu kuingizwa kwa sanamu ya malikia wa mbingu, yaani Yezebeli, ndani ya taifa, ndani ya kanisa, ndani ya jamii yao, watu wakamwacha Mungu wa kweli, wakaanza kuiabudu miungu bahari. Yeremia 44 mstari wa 17, lakini bila shaka hutaitimiza kila neno litakalotoka kinywani mwetu, kumfukizia uvumba malikia wa mbingu na kumimina sadaka za vinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu, lakini mji wa Yuda na katika njia kuu Yerusalemu, maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Bwana asifiwe. Biblia hapa inaonyesha watu hawa, wakati nabii Yeremia anawaambia habari ya kumuishia Mungu, wao wanamwambia sisi tulitumikia Baali na Baali alitusaidia tukapata chakula tukawa salama. Wana wa Mungu ni lazima tuelewe imani tuliyokabidhiwa ni lazima tuilinde na kuitunza. Bwana analiambia kanisa la Thiatira kwa habari ya kurudi katika msingi. Tuliona wiki iliyopita haya makanisa yalikuwa na viti vya enzi vya miungu. Watu hawa Thiatira walikengeuka wakaiacha imani ya kweli. Kwa tunaona mahali pale kuna kiti cha Mungu Baali kilijengwa pale Thiatira. Watu wakaiacha imani, watu wakamwabudu Mungu Baali. Watu wakaanza kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa Baali. Bwana akawaua, Bwana akawaacha kwa sababu walijiungamanisha na kujikamanisha na miungu bahari. Kiti cha pili ambacho utakwenda ukiona pale Thiatira ni kiti cha au madhabahu ya mungu anayeitwa Tirimnos. Huyu ni mungu wa Thiatira, mungu anayetawala jua na nyota. Lakini mungu bahari, yeye alikuwa ni mungu wa ustawisho, mungu wa ustawisho na mungu wa dunia yote. Alikuwa ni mungu anayetawala ngurumo na mawingu. Kwa watu walimwabudu huyo, wakamwacha Bwana wa mabwana. Bwana akasema, mwa sababu mmeyashika mafundisho ya Yezebeli, nami kuangamiza nitawaangamiza. Misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Kulikuwepo kiti cha tatu, ni kiti cha Ashera. Ashera huyu naye alionekana kama malikia wa mbingu. Bwana anasema waziwazi, watu hawa wabomoe hicho kiti, watu hawa waondoe hicho kiti. Na kiti kingine kilichokuwepo kilikuwa ni kiti cha mungu au miungu inayoitwa Ashtoresh. Huyu naye alikuwa ni mungu ambaye anatawala asili yote na aliabudiwa sambamba na bahari. Palipokuwa na bahari palikuwepo na Ashtoresh. Swali la kujiuliza, haya makanisa makubwa, ukienda katika miji hii au kwenye makanisa haya saba, unakuta kuna viwanja vikubwa. Miaka hiyo Paulo anahubiri Injili, watu 20,000 wanakaa kumsikiliza. Leo kienda Thiatira, nenda Pergamo, nenda Efeso, nenda kila kona, hakuna Mkristo hata wadawa. Bwana anaposema nitakuondoa, ni lazima kanisa leo lisimame katika zamu yake. Bwana anataka aibu hizi zisiwe ndani ya kanisa, na ili Bwana akuondolee aibu yako, lazima ukubali kuviringisha aibu. Aibu za mababu na mabibi, aibu za miungu hizi lazima tuziviringishe kwa sisi kurudisha utakatifu ndani ya kanisa. Iko misingi mitano ya kiimani ambayo itatuepusha na roho ya Yezebeli, ambayo taitumia ili kuondoa aibu kwenye maisha yetu. Msingi wa kwanza, usifungiwe nila pamoja na wasioamini. Bwana anasema usifungiwe nila pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Hapana urafiki wa kiimani na miungu ya wanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Usifungiwe nila. Kufungiwa nila maana yake ni nini? Twende kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Msingi kiharibika, mwenye yake afanye nini? Usifungiwe nila na wasioamini. Kitabu chako ukurasa wa 22, pata nakala. Biblia inasema msifungiwe nila pamoja wanasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Sema amina kwa Yesu. Biblia hapa inaeleza watu hao wa Thiatira walifungiwa nila na watu wasioamini, wakaanza kufanya ibada pamoja na watu wasioamini. Lakini mahali hapa Biblia inasema usifungiwe nila. Maana yake mtu asiyeamini hana sehemu katika imani yako. Leo watu wengi tunakula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu kwa sababu ya ndugu na jamaa. Bwana anasema ili wewe uwe salama, Usifungiwe nila na wasioamini. Nenda kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9 huko. Unaona wana wa Israeli wakati wametoka Misri, Bwana aliwaonekania, wakavuka bahari ya Shamu, Bwana akawaonekania, akaponya maji pale Mara, Bwana akawaonekania, wakapita eneo la Elimu, Bwana akawaonekania, wakapigana vita Refidimu akawashindia, Bwana akawaonekania, wakaenda mlima Sinai, wakakaa miaka ya kutosha pale kwenye mlima Sinai. Bwana aliwahudumia, lakini wanapovuka kwenda Moabu wakajishikamanisha na watu wa Moabu, wakala vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Bwana aliwaua watu wengi wakafa siku ile. Kwa nimeandika nikasema, usishiriki ibada za mashetani hata kama zinaonekana ni za kweli mbele ya macho ya watu wengine. Kristo Yesu achangamani na miungu ya wanadamu, tokeni katikati yao. Kwenye makabila yetu haya masanamu yapo. Yako makabila ambayo yana mahali pa kutolea makafara, yana mahali pa kutambikia, na kabila lako ama ukoo wako watu wanafanya matambiko. Bwana anasema wewe ukitaka kuwa salama, jitenge na hao watu wanaotambika. Usitoe sadaka zako kwa majini, usitoe sadaka zako kwa mizimu, bali sadaka zako uzitoe kwa Bwana. Kanuni ya pili, ukurasa wa 23, usile wala kuvipokea vitu au vyakula ama vinywaji vilivyotolewa sadaka kwa miungu, hata kama ni vya thamani. Twende kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 22. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama watu wenye akili, fikirieni nyinyi nenalo, kikombe cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao wana wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao zabibu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Sema amina. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tena tuna nguvu zaidi kuliko yeye? Bwana apewe sifa. Punga mkono wako, sema amen. Sema, e Yesu, unisaidie kuanzia leo nisile wala kunywa vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. We shetani, toka! Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Na maana yangu. Lakini nataka kanisa likufundishe, Bwana aliyetuokoa yeye ana nguvu zilizotimilifu. Kwa Bwana anasema, mwanangu, usishiriki wala usile wala usinywe wala usivae aibu za mashetani ambazo hupatikana kwa njia ya makafara na matambiko. Watu wengi ndani ya kanisa wanateswa kwa sababu ya kuwa double standard. Watu wa Mungu walipoamini Waliamini moja kwa moja, hawakuendelea kushikilia vitu vya uganga eti kwa sababu vina historia ya kuwasaidia. Matendo ya Mitume 19:19. Bwana anasema wale watu waliotumia vitu vya uganga kama irizi, waliotumia vitu vya uganga kama kaniki, waliotumia vitu vya uganga kama mabangili, waliotumia vitu vya uganga vyovyote viwa vya uganga, walivileta kwa mitume wakavichoma moto. Kwa Mkristo wewe na Mungu huhitaji kubebelea chochote ili kikusaidie. Na hapo ninakazia wale ambao mnapenda kubebelea vitu, achana na hivyo vitu. Bwana anazo nguvu za kusaidia wewe na watoto wako. Usibebe irizi, usibebe irizi, usivae irizi, wala usimvishe mtoto wako irizi. Mungu yupo kinyume na irizi. Ezekieli 13:20. Bwana anasema mimi Mungu nipo kinyume na irizi zao. Kwa wale ambao mnavaa irizi, jiepushe na irizi. Irizi ni kuvaa aibu. Wala usipige chale mwilini mwako, wala kuwaendea wasoma nyota na hao waganga ili wakutabirie. Bwana anasema ujiepushe, ujiepushe, ujiepushe na hao watu. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ile ya 8 mstari wa 4 hadi wa 6, kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa Bwana, Biblia inaweka wazi kwamba tunaye Bwana. Huhitaji kwenda kujishikamanisha wala kujiungamanisha na miungu, bali unahitaji kumwendea Mungu aliye mwamba wa uzima. Tofauti yetu na wao ndiyo hiyo. Wakristo wengi wanakwenda kwa waganga. Wakristo wengi wanakwenda kutambika majumbani kwao, huko majumbani kwao. Lakini wewe mtu wa Mungu usivae aibu kama watu wa Thiatira walivyovaa aibu. Bwana aliwaondoa kwa sababu waliingiza maovu ndani ya kanisa. Zaburi 20 mstari wa 7 na wa 8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusonga mbele. Mtu wa Mungu, jilinde, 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 jilinde. Nasema jilinde, ujiepushe na roho ya Yezebeli. Yezebeli alifundisha watu wale vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Unaenda kijijini huko watu wanatambika ujara nyama siku nyingi naona kula. Ama watu wanamchinjia Mungu wao sadaka. Wewe kwa sababu ujara siku nyingi sadaka hiyo au nyama, wanakwambia karibu unakula kitu, unajua kwamba hao wamemchinjia Mungu wao. Duniani kuna imani nyingi. Duniani kuna mabwana wengi. Duniani kuna miungu mingi, lakini sisi kwetu Mungu wetu ni mmoja, yaani Kristo, na Kristo yuko ndani mwetu. Usifungiwe nila na wasioamini. Kanuni ya tatu, msingi wa tatu, jiepushe na matendo ya uasherati na zinaa. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 20. Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifahavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote Mwili pamoja, mwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa ajili ya mwili, naye Mungu alimfufua Bwana tena atatufufua na sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yetu ni viungo vya Kristo? Basi tuvitwae viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Hasha! Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Watu wote tuseme amina. Ukurasa wa 27. Bwana anasema ikimbieni zinaa. Roho ya Yezebeli inaambatana na matendo ya uasherati na uzinzi. Hivyo Mkristo, wewe na mimi tunawiwa. Bwana anasema yatupasa kukimbia zinaa, kuvua aibu ya uasherati isiwe kwenye maisha yetu. Kifungo cha zinaa ni kifungo ambacho kinatesa Wakristo wengi. Roho ya Yezebeli imemwagwa ndani ya vijana, ndani ya wa kiume na wasichana. Roho ya Yezebeli iko kwa baba, iko kwa mama. Maisha ya ushindi ndani ya kanisa hakuna. Uzinzi umekuwa mwingi kuliko utakatifu. Kumbuka sisi tuliyomwamini Yesu Kristo tumefanyika kuwa hekalu, kuwa mwili mmoja na Kristo. Hivyo inatupasa kuitoa miili yetu kuwa dhabihu mbele za Bwana. Ni lazima jioni ya leo ukubali mwili wako uvuliwe aibu ya zinaa, ukubali mwili wako uvuliwe aibu ya uasherati. Bwana akufanye kuwa mtu mpya kwa kuzika utu wako wa kale, kwa kuzika utu wako wa kale, kwa kuzika utu wako wa kale, kwa kuzika matendo mafu yasiwe juu ya mwili wako. Bwana amekuvisha vazi la heshima, vazi la utukufu. Usilitie vazi lako doa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende wa Efeso 4:14 hadi 23. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo na elimu za kila tukichukuliwa na elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, bali tushike kweli katika upendo na kuwa katika na kukua hata tufikie yeye katika yote aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukongamanishwa na kushikamanisha kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu ya kila sehemu moja, na kukuza mwili wake tupate kujenga mwenyewe katika upendo. Basi nasema hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama watu wa mataifa waendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambazo akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu, kwa sababu hiyo ni ujinga na ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu na kutamani. Bali nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mmemsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika yeye, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, mfanywe wapya katika roho zenu. Sema amina. Tunapoongelea kuvua aibu, maana yake ni lazima ukubali kwamba wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yanapita, na kama ya kale yamepita, kubali yapite kweli kweli, umshike Yesu na umwishie Yesu. Kanuni ya tano, Usiufuatishe mwili wako, bali fata roho yako. Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili. Warumi 8 mstari wa 5 hadi ule wa 15. Wale waufuatao mwili wanafikiria mambo ya mwili, lakini sisi kwa sababu ni watu wa roho, imetubidi kuyafata mambo ya roho. Ibada yetu jioni ya leo, Bwana anataka turudi kwenye msingi. Msingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Kanisa la Thiatira walivaa aibu, aibu ikawakumba. Walivaa Yezebeli, Yezebeli akawaondoa kwenye sura halisi ya Mungu. Kwa jioni ya leo, wana wa Mungu, Bwana ametupa ibada hii ili kama kuna aibu tulizovishwa katika ulimwengu wa roho, kama kuna mavazi machafu tuliyovishwa katika ulimwengu wa roho, inabidi leo tuyaondoe. Kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 9. Bwana akamwambia Yoshua, siku ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa mahali pale pakaitwa Gilgali. Ukurasa wa 47 kwenye kitabu chako kuna andiko hilo. Hapa ninapoelekea mwisho, Bwana mahali hapa anamwambia Yoshua, leo nitakuondolea aibu. Wako watu ambao maisha yetu yamefunikwa na aibu. Inawezekana misingi yetu iliharibika, wazazi wetu wakatupeleka kwa waganga, wazazi wetu walifanya haya na yale, mababu na mabibi zetu. Huu ni wakati wako mama, huu ni wakati wako baba, wa kuviringisha kila aibu ya ukoo, uiambie iondoke kwako. Tunamuona mtu mmoja ndani ya Biblia anaitwa Yabes. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Biblia inasema Yabes alikuwa na heshima kuliko nduguze. Kwa nini Yabes alikuwa na heshima? Biblia inaeleza yeye alipozaliwa mama yake alimuita huzuni. Lakini Yabesi alipojua kwamba yuko Mungu awezaye kuvua watu wa aibu, akaamua kumuomba. Na jioni ya leo mama, umezaliwa na huzuni, kataa huzuni yako. Umezaliwa na magonjwa, kataa magonjwa yako. Umezaliwa na tabu, naongea habari zako, kataa tabu yako ili Bwana akuinue. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Hapa tunamuona Yabes. Yabesi hakukubaliana na yale ambayo amezaliwa nayo, akaamua kuachana na historia, akaamua kuachana na utamaduni. Na jioni ya leo, baba mama, ukitaka kuinuliwa, achana na historia za ukoo wako, chukua historia ya yeye aliyeshinda kifo na mauti, ndiye Bwana mabwana aliyepo katikati yetu. Anayenielewa aseme amina. Yabes akaviringisha aibu aliyozaliwa nayo. Na jioni ya leo nataka Bwana akuondolee aibu ya mama yako, akuondolee aibu ya baba yako, akuondolee aibu ya ukoo wako. Kile ulichozaliwa nacho leo kinaondoka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ndani ya Biblia tunaona watu wengi ambao Bwana aliyabadilisha maisha yao walipoamua kuinua misingi. Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Yako maskani yako yameanguka, leo yainue tena. Iko ndoa yako imeanguka, leo inua tena. Iko biashara yako imeanguka, leo inua tena. Baba, mama, usikubali kuaibika, usikubali kuaibishwa. Uite Yesu leo hatakusaidia. Uite Yesu leo hatakupigania. Uite Yesu leo hatakutendea. Uite Yesu leo hatakuinua. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Tunaona watu mbalimbali waliovishwa aibu. Unaenda kwenye Biblia unamwona mtu wa Mungu Ayubu.
Yeye alikuwa tajiri, yeye alikuwa na mali, lakini akavishwa aibu. Ayubu akafilisika, japo alikuwa na mali, mali zikaisha. Ayubu akavaa aibu ya misiba. Ayubu akavaa aibu ya misiba, akavaa aibu ya magonjwa. Lakini yote ndani ya yote, Ayubu aliwaambia watu, mimi najua neno moja, tetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Ayubu akamlingana Bwana. Tunaona kwenye maisha yake mpaka mwisho Ayubu 42, Bwana aligeuza uteka wa Ayubu. Na jioni ya leo Bwana ageuze uteka wako. Bwana ageuze uteka wako. Yale yaliyokutesa Bwana leo ayageuze. Nasema Bwana leo ayageuze. Nenda Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 22, utamwona mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12. Huyo mama ndoa yake iliharibika, huyo mama mali zake ziliisha. Lakini siku moja akasikia kuna habari za Yesu anayevua aibu. Sema amina. Akasikia kuna habari za Yesu anayevua aibu. Yule mama akasema nitakwenda. Mama, baba, misingi ikiharibika mwenye yake afanye nini? Huyo mama akaona hapa ninaumia, hapa ninadharauliwa. Yule mama akatoka akamwendea yeye mbeba aibu anaitwa Yesu Kristo. Alipofika kwake akagenda akagusa lile vazi, lile pindo la vazi lake. Biblia inasema msiba yule mama ulikoma. Misingi ikiharibika mwenye haki amwendee Yesu. Misingi ikiharibika mwenye haki amwombe Yesu. Yule mama akaondolewa msiba wake. Na jioni ya leo msiba wako uondoke. Kama unaamini sema amina. Ukisha yakataa mafundisho ya Yezebeli, Bwana amekupa haki. Usitembee kama aliyelaaniwa, bali tembea kama aliyebarikiwa. Na jioni ya leo baraka yako uikamate tena. Zaburi 23:4. Bwana akumbuke sadaka zako. Bwana akumbuke zabihu zako. Bwana hazitakabali zabihu zako. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Mama, baba, haja ya moyo wako jioni ya leo ni nini? Wako watu ambao wana haja, lakini leo kuna watu wana haja ya kuponywa. Bwana akuponywe. Kuna familia ambazo tumevishwa vazi la umaskini, roho ya umaskini na tesa. Nenda Waamuzi sura ya 6, kuanzia mstari wa kwanza hadi 27. Utamuona familia moja, familia ya Gideoni. Yeye anatokewa na Bwana. Bwana anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Bwana anamwambia Gideoni, nenda kawaokoe Israeli. Gideoni anasema, mimi nitaokoaje Israeli? Kabila langu ni dogo, ukoo wetu ni maskini katika Manase. Lakini Bwana akamwambia Gideoni, kwa sababu umeniamini, jenga madhabahu. Akajenga madhabahu, akaita Yehova Shalom. Na jioni ya leo iko madhabahu ya Bwana mahali hapa. Alipokwisha jenga madhabahu, Bwana akamwambia Gideoni, nimeshakupa mamlaka. Nenda kwenye nyumba ya baba yako, nenda kwenye nyumba ya ukoo wako. Fedha yake imefichwa, mali yake imefichwa, cheo chako kimefichwa kwenye miungu ya baba yako inayoitwa Baali. Nenda kaipige na uinyang'anye. Halo. Gideoni akaenda kwenye familia yake mzee Yoashi, akalikuta sanamu la Mungu Baali, watu wote waliliabudu. Akalivunja vunja, akaliteketeza kwa moto. Mahali pale akaondoa na Ashera, akajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Gideoni alipokwisha jenga madhabahu, Biblia inasema mahali pale akatoa sadaka. Kuanzia siku ile Gideoni akawa mbarikiwa. Na jioni ya leo Bwana akubariki, utaitwa mbarikiwa, sio mlaaniwa. Ninapoongelea kuviringisha aibu, ina maana yako mambo tumezaliwa nayo mengine.
Tumeokoka lakini yapo umaskini upo, dhiki zipo, shida zipo. Je, Mungu ni Mungu wa dhiki? Je, Mungu ni Mungu wa shida? Je, Mungu ni Mungu wa taabu? Mungu ni Mungu wa baraka. Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha, sio kufilisika. Kwa kama unaona hali ya umaskini na kunyemelea, kama unaona hali ya umaskini na kuzingira, leo vua vazi la umaskini, vaa vazi la heshima, vaa vazi la heshima, vaa vazi la heshima, vaa vazi la heshima. Nasema vaa vazi la heshima. Gideoni akavua lile vazi la Yehoashi. Watu wanakuja asubuhi, wanakuta Mungu wao hayupo. Wanamuuliza, nani hapa amejenga hii madhabahu? Wakaambia kuna mrokole mmoja anaitwa Gideoni. Wakasema mkamateni tumuue. Mzee Yoashi akawaambia, kama bahari ni Mungu anayejibu, anayejitetea, muache ajitetee, kwa sababu kama mtu mmoja ameweza kumuua Mungu, basi huyo Mungu kama ni Mungu na ajitetee. Kuanzia siku ile Gideoni jina lake likabadilishwa, akaitwa Yerubahali, maana yake aliyeshindana na bahari akashinda. Jioni ya leo tunakwenda kushindana na miungu ya mababu na mabibi, tutashinda. Nasema jioni ya leo tunakwenda kushindana na wachawi na waganga, tutashinda. Wale waliokuzoofishwa watazoofika wao. Nenda Hesabu 22. Baraki na Balaamu wanataka kuwavisha vazi la uzoofu akina Yoshua. Biblia inasema Balaki alipoona wana wa Israeli wanakuja kwa kasi, maisha yao, amesikia matendo makuu ambayo Mungu amewatendea. Baraki akaenda kwa mganga anaitwa Balaamu, njoo nirogee. Kuna watu wa Mungu tunarogwa. Nasema kuna watu wa Mungu tunarogwa. Wachawi wapo na kazi yao ni kuroga. Na kama umerogwa leo, Bwana akuondolee uchawi. Kuna watu ambao wanafikiria kwenye akili zao kwamba hawarogwi. Kazi ya mchawi sio kuchekea. Kazi ya mchawi ni kuroga. Kwa Balaamu akaitwa, akapewa ng'ombe 21, akapewa kondoo 21 ili awazoofishe wana wa Israeli. Baraki anasema njoo nizoofishie. Kwa kuna watu kibiashara mmezoofu, kuna watu kindoa mmezoofu, kuna watu kielimu mmezoofu, kuna watu kihuduma mmezoofu. Leo Bwana afufue karama yako na kipawa chako, udhoofu uondoke. Angalia ulivyoanza, si ndivyo ulivyo. Kuna watu wamekutia udhoofu, wanakuzoofisha. Ulikuwa utakiwe uwe juu, sasa uko chini. Na leo Mungu anakwenda kutoa chini, anakurudisha juu. Anayeamini aseme amina. Bwana huwainua wanyonge. Bwana huwainua watu walioshushwa. Bwana huwainua walioshushwa. Na jioni ya leo Bwana akuinue. Bwana akuinue. Balaamu akafanya uganga. Kila alilolifanya Bwana aliligeuza. Sema kugeuza. Bwana aliyageuza yale maapizo. Bwana aligeuza ule uchawi ukawa baraka. Wakati anafanya pacha pacha pu, baada ya kusema walaaniwe, akaanza kubariki. Israeli abarikiwe, hapana uganga, hapana uchawi juu ya Israeli. Baraki akashtuka. Baraki akashtuka. Akasema huyu mganga wa leo anafanya nini? Akasema nimekuita unirogee watu hawa, baada ya kuwaroga unawabariki. Kama ni hivyo acha Bwana. Nami nataka nikutie moyo, kuanzia kesho watakao kwenda kwa waganga wamebeba jina lako watafukuzwa huko huko, kwa sababu hakuna mganga atakayekuroga, hakuna mganga atakayeita jina lako, hakuna mganga atakayekamata sura yako, hakuna mganga atakayekuona kwenye TV, hakuna mganga, hakuna mganga, hakuna mganga atakayeangalia sura yako, hakuna mganga atakayekamata uzao wako, hakuna mganga atakayekamata tumbo lako, hakuna mganga atakayekamata karama yako. Nasema hakuna mganga.
Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Bwana anakwenda kupigana nao wanaopigana na wewe. Waliokusudia aibu watavaa aibu wao kama joo. Waliokusudia mabaya, mabaya atawarudia. Bwana aliyegeuza na leo anageuza. Ibada ya leo ni ibada ya kugeuza, ni ibada ya kugeuza, ni ibada ya kugeuza. Waligeuza maisha yao, leo tunawageuzia wao. Leo tunageuza mabaya, hayatakuwa juu yako. Anza kukataa mabaya, geuza hiyo aibu, geuza hiyo aibu, geuza hiyo aibu. Aibu ya kansa, aibu ya umasikini, leo tunaiondoa. Anza ugeuza waliogeuzia mabaya. Omba dada, omba mama, omba kaka, kila mtu aombe. Inua mikono kanisa, tunapambana, tunapambana, tunapambana. Waliokushikilia, walikunyang'anya karama, walikunyang'anya macho, mikono yako wameichukua, wamechukua fedha, wamechukua mali yako. Inua mikono leo, leo, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, Idodomia, Idodomia, walishikilia mikono yako kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Wako watu walikuwa na macho, macho ya rohoni yameibiwa, yameibiwa macho yako. Naita macho yako, naita macho yako, naita macho yako, naita macho yako, naita macho yako. Operation, naita macho yako, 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 naita macho yako. Inua mikono, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa, anza kutupa. Kila aibu inatupwa, inatupwa, inatupwa. Tupa aibu yako, tupa mama, tupa mama, tupa dada, tupa sasa, tupa aibu inaondoka. Inua sadaka yako, iwe ndogo ama kubwa, mwambie Bwana, nakataa makafala. Bwana nakushukuru, umetuvua aibu, aibu ya kanisa. Inua mikono yako tuombee nchi yetu sasa. Inua mikono, kuna kitu Mungu ananiambia tuombe. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu, ponya taifa letu. Tunavua aibu, aibu ya magonjwa, aibu ya majanga, aibu ya umaskini kitaifa. Toka, toka we korona, toka we mauti, toka juu ya Tanzania na kuapisha we magonjwa uliyetupwa juu ya taifa hili, juu ya nchi yetu. Leo, leo, we mauti, toka. Kila mtu kemea mauti, tupa, tupa mauti, tupa, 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 tupa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.